Tunarudi tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Somo lililopita tulikuwa tukielezea chumvi ya mawe, lakini leo nimekuja na utofauti wa somo lingine. Hii ni kutokana kwamba na mfumo na jinsi zangu ninavyotafiti na pale ninavyopokea masomo. Nishawahi kuambieni kwamba vitu vingi ni dawa, vitu vingi sana ni dawa na vinatumika na wazetu wazungu wa kila aina. Sasa leo mi Dr. Kapilima nakuletea siri ambayo iliyopo ndani ya sigara. Sigara hizi zina nini na sigara hizi zinatumikaje katika kazi? Sigara ni tumbaku, na tumbaku hii tunailima sisi Tanzania, na sigara hizi zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Lakini sigara hizi kwa afya zetu kuvuta sio nzuri. Wanasema kwamba zinaua mapafu pamoja na mahini. Sasa mimi leo sikufundishi wewe uvute hii sigara, na wala sikwambii wewe uvute sigara, lakini nitakwambia jinsi ya kuweza kufanya katika kazi zake. Ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba Tanzania, na ni mtaalamu wa tiba za asili Tanzania. Ninapatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia, nyumba ya Bibi Mnyupe. Kama unakuja kutoka sehemu yoyote ile, basi panda gari mpaka Gongo la Mboto. Ukifika pale unaweza ukachukua pikipiki, sema nakwenda mwisho wa lami msikiti wa Shia, atakuacha pale, utapiga simu utafika hapa. Lakini kama umekuja umeshuka mwisho wa lami, utachukua pikipiki pale stendi, utasema nakwenda kwa Bibi Mnyupe, kwa Dr. Kapilima, basi moja kwa moja utakuwa umefika hapa. Lakini unaweza ukanicheki katika mitandao ya kijamii na kunifollow Instagram Khalid Kapilima, Facebook Khalid Kapilima, lakini ukurasa wangu Maarifa Yangu na grupu yangu Siri ya Mitishamba. Lakini pia kama unataka kuungwa katika magrupu ya WhatsApp, lipo grupu ambalo tunalipia. Kama unataka kuingia basi utatuma 5,000 katika Tigo Pesa au M-Pesa au Airtel Money, na utatuma jina lako ambalo tutakunga katika grupu hilo. Grupu hilo tutakuwa tunafundisha masomo, na wewe muda wote utakuwa una ruksa ya kuuliza chochote unachokuwa unasumbuliwa. Pia lipo grupu ambalo hili sio la kulipia, lakini kule ya masomo mpaka siku tutapoamua kukuleteeni. Kule unaweza kutuma ujumbe niunge, basi tutakuunga. Kumbuka kwamba kwa madawa mengi mengi tunapatikana pale Gongo la Mboto, mwisho karibu na shule ya sekondari St. Thomas, ambako tunauza madawa ya asili kutoka mikoa mbalimbali. Basi unaweza ukapata pale yaliyokuwa original kabisa na nzuri bila kuchakachuliwa, hazijachanganywa na dawa zingine, sio dawa za Kariakoo hizi, zinatoka kwa waganga wenyewe kabisa. Leo kama nilivyowaambia kwamba nakuja na somo hili. Somo hili ni sigara tunazoziona mbili hapo. Sigara hizi zina maajabu sana. Tunavyojua kwamba sigara wazungu wanapenda sana kuzivuta kwa ajili ya kutoa baridi, sehemu za baridi zile wanavuta sana ili kuleta joto katika mwili wao. Lakini sigara hizi zina maajabu. Wanaume wengi sana wanapenda kuvuta sigara, na mtu hawezi kukaa bila kuvuta sigara. Sasa katika utafiti tulizotafiti na kuzifanyia kazi, tukaambiwa sigara zinatumika katika mvuto. Sasa unafanyaje ili iwe mvuto? Nisikilize kwa makini ili ufanye na wewe ulete majibu. Hapa leo tunatumia vitu vyote ambako vinalika. Tambua tunatumia vitu vyote ambavyo vinaliwa. Utamwangalia mmeo ambaye hii inatumika sana kumvuta mwanamume. Inatumika sana kumvuta mwanamume. Unaangalia mmeo alikuwa anapendelea kula kitu gani, ndicho tutachovutia. Sasa kuna mtu ambaye alikuwa anavuta sigara, lakini huyu alikuwa anapendelea sana kutafuna mchele. Kwa hiyo tulichukua mchele, tulichukua tumbaku, tulichukua chumvi, tulichukua sukari, unga wa sembe, tukachanganya na mafuta ya kula, tukaweka na baruti, alafu tukalipua. Haijakaa siku nyingi huyo mtu alikuwa amerudi. Lakini mimi nikakaa nikatafakari tena, nikasema sasa nachanganya na dawa hizi nione kazi yake inakuwa vipi. Nilichukua tumbaku ambayo ndio hizo sigara, nikaenda nikachukua mchanga wa sokoni stendi, mchanga wa stendi, mchanga wa mahakamani, mchanga wa kituo cha polisi, mchanga wa hospitali, nikaja kuchanganya na mchanga wa njia panda na mchanga wa njia ya chooni, nikaja kuchanganya na mlipu, nikaja kuchanganya na mvumo, nikaja kuchanganya na mvuto, nikachanganya na baruti, inaitwa baruti, na zile pekepeke za kibiriti nikakwangulia. Kazi hii nilikuwa ninachoma alfajiri kabla ya azana kuadhiniwa watu kwenda kuswali.
Basi na majibu yalitoka mazuri kabisa. Kwa hiyo leo nikaona na mimi niwaekeeni swala la somo kuhusu sigara jinsi inavyotumika katika kazi. Lakini pia sigara, kuna jini ambaye anaitwa Dutch wa Kijerumani ndio anatumia hizi sigara. Sasa kuna namna ya kumuita huyu jini ili akakuletea mvuto wa pesa katika kazi zako, katika biashara zako. Kama we ni mganga, basi sigara hizi unakuwa unazichoma, na unapozichoma unanuia kumuita Dutch. Utapuliza perfume ya Don. Kuna perfume imeandikwa Don, utapuliza ndani kwako au kilingeni kwako. Utawasha sigara hizi, utaweka moja pande moja na ingine pande ingine, alafu we mwenyewe utaondoka zako. Dutch atakuja atavuta hizi sigara na perfume hiyo atapata kuvuta, na ndani kwako kutakuwa na riziki za kuvutika pesa na mambo mengi yatakuja. Haya ni ndiyo maajabu ya sigara, ndugu zangu. Ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asili Tanzania, pia ni mtibabu wa tiba za asili. Unaweza ukanifollow Instagram Khalid Kapilima, Facebook Khalid Kapilima, lakini unaweza kusubscribe channel yangu YouTube, pia unaweza kulike, comment na kushare. Lakini pia unaweza kanicheki kwa 0653868559, 0653868559, 0763220257, 0763220257, 0682750470, 0682750470. Napatikana Gongo la Mboto mwisho wa rami, ndiko tunakopatikana, lakini duka letu la dawa za asili lipo Gongo la Mboto mwisho pale, karibu na shule ya sekondari St. Thomas. Duka limeandikwa dawa Dr. Kapilima dawa za asili. Niwatakieni siku njema, niwatakieni ufuatiliaji wa masomo mema. Tusubirie masomo mengine yanayokuja. Pia nashukuru kwa wale wote ambao wamesubscribe na wale mnaonifuatilia katika masomo yangu na wale mnanitia moyo kwa kunipa ushauri na jinsi ya kuweza kufanya. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awe nanyi.